Taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Tujenge Mwafaka wa Kitaifa Tanzania BNC imekishauri Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutumia njia ya mazungumzo katika kuwasilisha hoja na malalamiko yao katika masuala mbalimbali yakiwemo ya kisiasa na kijamii, na sio kuhamasisha maandamano ambayo hayana suluhu ya kupata majibu katika hoja zao. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, viongozi wa taasisi hiyo wamesema hoja za Chadema zinajadilika, lakini njia sahihi ni kukaa pamoja na sio kuingia barabarani, ambapo wakati mwingine huweza kusababisha uvunjifu wa amani.
Hatua ya kwanza, tunaomba Chadema wazidishe ustahamilivu, hata kama wao wanaona maoni yao hayajachukuliwa, bado wanayo fursa ya kuaminisha umma wa Tanzania hoja zao ni hoja za kimsingi kwa kutumia njia ya kukaa meza moja na kueleza mapungufu wanayoona, maana miswada yenyewe haijapitishwa, inakwenda kusoma mara ya pili bungeni.
Katibu mkuu wa BNC Foundation Hamisi Katuga amewataka Chadema kusitisha maandamano yao wanaotarajia kufanya Januari 24 na kurudi katika meza ya majadiliano ili upatikane mwafaka wa kufikia madai yao.
Ni kuwashauri viongozi wa Chadema kwamba wasitishe maandamano kwa sababu wao wanataka kuishinikiza serikali juu ya hoja ya kubadilisha katiba ya Warioba, juu ya hoja ya maisha magumu, juu ya hoja ya miswada ya uchaguzi. Lakini swala kubwa ni majadiliano, kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Kuitisha maandamano, athari za maandamano, tuna historia ya athari za maandamano.
Msije mkatokeza kwenye maandamano haya. Kwa sababu gani? Sababu moja, tunaweza tukasababisha tukapata maradhi, vilema, maradhi mbalimbali ambayo yanaweza katokeza tukasababisha tukapata machafuko mbalimbali hasa katika vijana. Hofu yangu kubwa, vijana, kuna kazi nyingi sana zinajitokeza na mnatakiwa nyinyi mpambane ili kujenga maisha yenu. Mnapokuja kutafuta hali hii, mnakuja kuleta madhara katika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Tanzania.